Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayoletwa kwako kutoka Erastobe Food Product. Siku ya leo nataka nijibu swali ambalo nimeulizwa kuhusiana na madhara ya nyama ya nguruwe. Nami bila kupoteza muda nataka nikuelekeze ambapo tunaenda kuangalia bacteria, tunaenda kuangalia virus, tunaenda kuangalia parasites. Lakini nyama ya nguruwe pia inahitaji sana maandalizi. Unaweza ukatumia oven au kaserola kutengeneza au kuandaa nyama ya nguruwe, hasa kwa wale ambao imani haiwabani na kwa wale ambao wanatumia nyama ya nguruwe. Unaona? Na sasa hebu tuangalie madhara ya nyama ya nguruwe kwa upande wa hivyo vitu tulivyovitaja. Inakuwaje? Nyama ya nguruwe ndiyo nyama duniani pekee ambayo inaongoza kuwa na parasites, virus pamoja na bakteria duniani kuliko nyama nyingine aina yoyote. Hilo lazima ulitambue. Lakini hili limejificha kwa watu walio wengi sana. Unajua kwa nini limejificha? Kwanza kabisa ni kutokana na mafuta aina ya mucopolysaccharide ambayo iligundulika mnamo mwaka 1938. Ni mafuta ambayo yapo katika nyama ya nguruwe ambayo huzalisha wadudu kwa wingi, na hii inawapelekea watu wasigundue madhara ya nyama ya nguruwe. Lakini pili ni kutokana na amino acid. Nyama ya nguruwe ina amino acid nyingi sana. Wadudu wana survive kwa kupitia hiyo amino acid, tena kwa kiasi kikubwa. Kama vile unavyoona samaki wa chumvi wana contain hizo amino acid au free amino acid ambazo ni nyingi sana, ambazo zina support au zinasaidia wadudu kuweza kusurvive kama hao virus, bacteria pamoja na parasite. Hebu tuangalie bacteria ambao wanapatikana katika nyama ya nguruwe. Hawa germs waligundulika mnamo mwaka 1644. Aina ya kwanza ya bakteria tunaita Salmonella. Hawa ni bakteria wanaosababisha matatizo katika mfumo wa chakula. Hata mayai ya kuku wa kienyeji pia unaweza ukawapata. Hawa wanapatikana katika nyama ya nguruwe kwa asilimia 5 hadi 30. Lakini aina ya pili ni gram positive cocci pamoja na Micrococcus. Hawa hupatikana katika hamburgers, lakini pia hupelekea kuharisha, matatizo katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, pia huweza kupelekea allergy. Wengine wakitumia nyama ya nguruwe wanawashwa, wanatokewa na sijui viupele na vitu gani. Hiyo ni kutokana na nyama ya nguruwe. Nyama ya nguruwe ina allergy aina nyingi sana, itabidi ujikague sana. Bakteria nyingine ambayo inasumbua sana katika nyama ya nguruwe kwa niaba ya utafiti ni inaitwa Enterococci. Hawa nao husababisha matatizo katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na pia hupatikana katika sausage ambazo hutokana na nyama ya nguruwe. Uwe makini na sausages. Na aina nyingine ya bakteria tunaita Staphylococcus aureus. Hawa waligundulika mnamo mwaka 1887. Hawa nao hupatikana katika nyama ya nguruwe tena kwa kiasi kikubwa sana, hasa katika majumba ya machinjio. Aina nyingine ya bakteria inajulikana kama Listeria monocytogenes. Hawa bakteria hufurahia sana joto la juu. Wanapatikana sana katika jamii za cheese na kadhalika. Kwa hivyo unapoendelea kuchoma nyama ya nguruwe katika joto la juu, basi hawa bakteria hufurahia zaidi. Na kwa upande wa virus tunasema kwamba nyama ya nguruwe inabeba virus wengi sana ambao mara nyingi husababisha matatizo ya mafua, lakini pia huweza kupelekea ugonjwa wa aina ya papilloma. Hii ni kutokana na utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Ulm huko Ujerumani, waligundua hilo tatizo. Na pia kuna virus wengine katika nyama ya nguruwe wanaojulikana kama condylomas. Hawa wenyewe husababisha uvimbe hasa katika sehemu ya haja kubwa, yani puru au tunaita rectum. Baada ya kula sana nyama ya nguruwe inatokea hiyo hali ambayo usipokuwa makini unaweza ukafananisha au ukafikiri ni bawasiri. Lakini pia ulaji wa nyama ya nguruwe kupita kiasi inaweza ikapelekea ugonjwa mbaya sana kwa kina mama, ni saratani ya mlango wa kizazi ambayo inajulikana kama cervical cancer. Na kwa upande wa parasites, nyama ya nguruwe hubeba hao wadudu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nguruwe ni mnyama ambaye anajulikana kwamba anakula kila kitu, na kwa mfumo huo basi nyama ya nguruwe inakuwa na parasites kwa kiasi kikubwa. Mfano, kuna hawa tunaita Trichinella spiralis. Hawa ni wadudu wanaoshambulia sana nguruwe tena kwa kiasi kikubwa, hasa katika yale mazingira ambayo nguruwe huishi na chakula kile ambacho anakula kila siku. Na kwa niaba ya utafiti inaonekana kwamba nyama ya nguruwe huweza kubeba hawa wadudu aina ya Trichina zaidi ya 3000 ambao huweza kupelekea ugonjwa unaoitwa trichinosis ambayo hutokea baada ya siku 17 baada ya mtu kula nyama ya nguruwe. Pia hupelekea tatizo la macho kutokwa na chozi, lakini pia huweza kupelekea maumivu ya misuli, kuumwa kichwa mara kwa mara, pamoja na matatizo ya damu, damu kuwa nzito. Mwingine tunamuita Toxoplasma gondii.
Hii ni aina ya protozoa ambao husababisha matatizo katika tezi ya shingo, lakini pia kama mwanamke ana ujauzito huweza kupelekea upofu au kutoona na pia matatizo katika ubongo wa mtoto. Pia kuna Taenia solium, ni aina ya wadudu ambao pia hupatikana katika nyama ya nguruwe. Kimuonekano wanataka kufanana na minyoo ambao urefu wao inaweza kuwa kama mita 2 hadi 5. Wanaishi katika utumbo mdogo. Mayai yao huweza kupenya kupitia damu na kuunda uvimbe katika ubongo na sehemu zingine katika mwili wa binadamu, ambao hupelekea ugonjwa unaojulikana kama cysticercosis ambao iligundulika mnamo mwaka 1905. Pia hata katika mboga za majani tunaweza pata hawa wadudu wakati wa umwagiliaji, hasa maji yale yanayotumika katika kumwagilizia mboga hizo. Na tukirudi katika historia, ni miaka 2700 imepita tangu Isaya nabii alipoandika kuhusu ulaji wa nyama ya nguruwe. Akasema, wa kila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana. Ukisoma Isaya 66 fungu la 17. Mnamo mwaka 1865 Mwingereza Sir Richard Owen aliyekuwa mwanaatomi na zoologist aligundua wadudu au parasites wanaopelekea au kusababisha ugonjwa wa trichinosis huitwa trichina. Na kwa siku ya leo, ndugu msikilizaji, sina la ziada. Umejifunza kuhusiana na parasites, bakteria pamoja na virus ambao wanapatikana katika nyama ya nguruwe. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili wengine nao wapate elimu hii. Tukutane katika video nyingine. Asanteni na kwaherini.